Alivyohubiri nampa zawadi yenyewe hapana. Kwa hiyo unaandaa watoto ambao vinapenda television, vinapenda mtandao. Uwe bize kwenye mtandao wakati watu wanateka nchi na uhuru unatoweka. Waliokutengenezea mtandao wana akili, wanakukeep busy kwenye mtandao wakati wanaendelea na yale maisha yenyewe kabisa. Sasa umenielewa? Wewe hujui yako maisha yenyewe kabisa, kama kiwanja hiki hapa, nyumba hii hapa, utawala huu hapa, hiki hiki hapa, bunge hili hapa, serikali hapa, jeshi liko hapa, hii hapa, hii hapa. Wanakupa mtandao, wewe una scroll tu. Una scroll tu wewe. Wenyewe vile vyenyewe kabisa ndio wanachukua, wewe una scroll tu. Wanakupostia tu. Wanakupostia, unaiona Insta ya fulani. Unaiona WhatsApp. Unaiona wanakupostia, wenyewe wanaendelea na vile maisha. Kuna watu wameiseti dunia uwe busy na kuscroll. Si scroll ndugu yangu. Si scroll chochote. Maisha kabisa yenyewe wenyewe wanashughulika nayo, wewe una scroll tu. Utashangaa dunia ni mali ya mtu mmoja ambaye yeye hascroll. Hivyo ndivyo mpinga Kristo atakayechukua dunia wakati watu wako busy kuscroll. Yeye anachukua vile vyenyewe kabisa, madini, wewe una scroll tu. Nakataa kuscroll. Na mimi nakuwa na busy na vyenyewe kabisa, ndio hivi vya sasa hivi. Sema amen, amen. Sema amen, amen. Monta zangu hapo naweza kuniongezea kidogo, sitaki.